Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mbiu ya KTN. Serikali ya kaunti ya Marsabit imejiondoa lawama baada ya mojawapo ya magari ya serikali kupatikana akisafirisha bunduki aina ya AK47 na risasi 10. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, naibu gavana kaunti hiyo Somon Gubo amesema kuwa gari hilo lilikuwa likisafirisha fundi wa kurekebisha mabomba ya maji na bado haijabainika ni kwa nini walikamatwa na ni wapi walitoa silaha hizo.
We are really saddened by what we are seeing in the social media that has happened to our staff. The staff were on routine trip to go and repair boreholes in about 4 sites in Moyale and part of North Horr. That's one team. I also had the same weekend another team going to Laisamis who had also gone to repair boreholes. So it's drought time, and we are very busy at the department. Boreholes are breaking down. People are suffering because they have water problems. And as a department, we have put a system in place such that whenever there are breakdowns, we quickly send a response team. So these people who have been said to have been arrested, and we don't seem to have much information, nobody has contacted us, are part of our team, the borehole rapid response team that normally goes around to repair boreholes.
We call upon the DCI to investigate the issue with thoroughness it deserves. In the meantime, we call the members of the public and Marsabit communities to ignore divisive propaganda on the social media and irresponsible stories by some mainstream made media houses. We must say no to all attempts sow disunity, inspire and sustain violence in Marsabit. Marsabit County government reiterates its commitment to peace, inter-ethnic harmony and cohesion.
Zaidi ya waathiriwa 50 wa mafuriko wanasubiri kufidiwa katika eneo la Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay, siku 16 baada ya mvua ndefu kuanza kunya. Familia husika ziliathirika na mvua na maji mengi kutoka ziwa Victoria, haswa eneo la Chowe Ufuoni. Nyumba kadhaa zilizombwa na maji hayo ya mafuriko, huku familia hizo zikiachwa bila makao.
Mano en maywak no.
Tumekuwa kwa shida, tulianza kukua kwa shida last year mwezi wa 11 tarehe 7 ndio tulianza kukua na janga hii. Wakati tulifuriwa, tulienda kuishi kwa makanisa, na saa hii tunaona kama Mungu anatujalia tunaweza kupata mtu msamaria mwema, wameanza kutujengea kidogo kidogo.
Last week, we managed to get one of our partners, Mr. Newton Ogada, whom after being approached by us, managed to build a home for one of the families who have been camping in the churches.
We came to help and we supported on building the house that we can see here. And what I can say, we have a number of houses, a number of people who has the similar problem. And as I speak, I've supported more than 500 widows in the community on building houses.
This flood has been there for years and years. A time has come that we should actually come out as a national government as well as the county government to sort out this mess, to bring some hope to these people along this region.
Kwa taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa kidini wametoa onyo kali kwa wanasiasa kutoeneza chuki wanapopiga siasa zao. Kwa mujibu wa Kasisi Simon Wainaina wa kanisa la Full Gospel Kajiado, sharti na lazima wanasiasa wakome kueneza siasa za uchochezi.
ambazo zinaweza kurejesha taifa katika ghasia kama zilizoshuhudiwa mwaka 2007. Aidha, Kasisi Wainaina ameendelea kusema kwamba kanisa limekuwa kwenye mstari wa mbele kuhubiri amani na ndiposa huunganisha Wakenya wa kila kabila na tabaka. Na kwa upande wake mwenzake Samuel Nderitu amehoji kwamba ni muhimu sana kanisa kuendelea na wajibu wake wa kuombea taifa ili kuwe na imani na amani na umoja, hususan wakati huu taifa linakabilia uchaguzi.
Sasa wanaposimama, tafadhali jaribuni kutogawanyisha watu katika misingi yoyote ile. Hata kama kuna mambo yote yale yanafanyika, taifa hili ni moja. Jambo hilo lolote ambalo linakuja katika kitaifa likipita, tunabaki tu tukiwa wananchi, na upendo mkubwa wetu ambao tunahitaji ni kuishi katika mazingira na maeneo ya amani. Na kanisa hilo ndio mwito wake mkubwa, kuomba kwamba kuwe na amani, hata kama kuna mambo gani inayofanyika, lakini ifanyike katika taratibu za amani, maana hiyo ndio baraka ambayo Mungu ametuitia.
Tuzidi tu kuheshimu madhabahu. Si vizuri sana madhabahu ikiwa ni mahali pa marubano ya vita ya kisiasa. Tungeomba sana hata wanasiasa tunawaomba tafadhali, tunapoingia makanisani, ukipatiwa nafasi ya kuongea, wacha maneno yako yawe ya busara na yawe ni ya kuunganisha wananchi.
Mtazamaji, katika makala ya mirathi ya siasa hii leo tunaangazia sehemu ya pili ya aliyekuwa rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton na mchango wake katika siasa za Marekani. Makala kamili ni saa 1:30 katika runinga KTN News. Hiki tu ni kionjo.
So help me God.
So help me God.
Congratulations and good luck.
Mara zote mbili alizoapishwa kuwa rais wa Marekani kulikuwa na msisimuko wa aina yake. Alipozuru Afrika, alipokelewa kwa shangwe na nderemo za aina yake.
Going back to the time before we were even a nation, European Americans received the fruits of the slave trade, and we were wrong in that as well.
Walionekana kuvuruga utangamano wa mataifa, aliwaonya kwa jinsi ilivyoeleweka.
Our mission is clear: to demonstrate the seriousness of NATO's purpose so that the Serbian leaders understand the imperative of reversing course, to deter an even bloodier offensive against innocent civilians in Kosovo, and if necessary, to seriously damage the Serbian military's capacity to harm the people of Kosovo.
Wakati mwingine mistari ya Biblia alifahamu na kuitoa.
Because of the birth of Emmanuel, God with us. And when God was with us, he said no words more important than these. Blessed are the peacemakers, for they shall inherit the earth.
Alipohisi kakosea, hakusita kuomba radhi.
I misled people, including even my wife. I deeply regret that. I can only tell you I was motivated by many factors. First, by a desire to protect myself from the embarrassment of my own conduct. I was also very concerned about protecting my family.
Alipokuwa tayari kuondoka katika ikulu ya White House, wapo walioghadhabishwa, ila msimu wa kuondoka ulikuwa umefika.
I'm glad to go back to be one of the people. Maybe for the first time in 8 years, I'll be in the driver's seat in a way I never was. Whatever happens, I think I can speak for all of us. We are profoundly grateful.
Moyo wake ulitamani mkewe Hillary Clinton kuongoza Marekani na akampigia debe kadri alivyoweza mwaka wa 2016. Katika makala ya mirathi ya siasa hii leo ni sehemu ya pili ya maisha ya kisiasa ya Bill Clinton ambaye aliongoza Marekani kutoka mwaka 1993 hadi mwaka 2001. Mimi ni Paul Nabiswa.